Hapa kwa mashetani wote wa maeneo haya, yeyote yule atapona endapo atapiga muziki wa jazz kwa muda ambao nimeutaja. Lakini kwa yule atakayepuuza, basi damu yake itakuwa halali yangu. Hicho kilikuwa kiapo alichoahidi muuaji aliyeaminika kuwa pepo aliyetumwa kutoka kuzimu, wakala wa shetani, au kama mapolisi wengi walivyomuita, Axeman. Karne ya 20 ilikuwa na matukio mengi ya kushangaza ambayo dunia haitokuja kusahau. Hakika umewahi kusikia watu makatili na wenye roho mbaya duniani. Wengi wanamkumbuka Adolf Hitler aliyeteketeza watu wenye asili ya Kiyahudi hata bila chembe ya huruma. Kuna wapo wanamkumbuka Joseph Stalin aliyeua watu zaidi ya milioni 20, Ivan Terrible au Idi Amin Dada wa Uganda. Lakini ukienda New Orleans nchini Marekani, watakutajia kisa cha bwana mmoja aliyejulikana kama Axeman, yaani mtu shoka. Wengi waliamini hakuwa binadamu, bali roho inayokuja na kupotea na kukata vichwa vya watu wakiwa usingizini. Na tofauti na makatili wengi, huyu bwana aliua pasipo na sababu, kwa kudai alikuwa na urafiki na Israeli. Katika mauaji yake, bwana Axeman ilikuwa ni lazima aache ujumbe wa barua ya vitisho unaotaja tukio analotarajia kulifanya. Pia alikuwa akiacha silaha aliyotumia kuulia.
Charlie, is that you?
Watu walitega masikio na kusikiliza kwa makini kila aina ya sauti katika nyakati za usiku. Wakawa makini na kila kivuli, wakakesha wakiogopa kufa, huku wakilala na bunduki. Hata hivyo, hilo halikusaidia kusimamisha mauaji ya kinyama yaliyofanywa katika nyakati za usiku. Mtu huyu alifanya kila mtu ndani ya New Orleans kuhisi haipo salama. Katika moja ya barua zake, Bwana Axeman alisema, hawakuwahi kunikamata na hawatokuja kufanikiwa. Hawakuwahi kuniona kwa sababu mimi sio binadamu, bali ni roho na pepo kutoka kuzimu. Mimi ni yule ambaye mapolisi wenu wapuuzi wananiita mtu shoka. Mapolisi wa New Orleans waliumiza vichwa kumtafuta mtu huyo. Hata hivyo, mauaji yakaendelea kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Hakukuwa na aliyeweza kumzuia Bwana Axeman, rafiki wa Israeli, kufanya mauaji pasipo na sababu inayojulikana. Tarehe 13 ya mwezi wa 3 wa mwaka 1919, barua mpya ya Axeman ikapatikana ikiwa na ujumbe wa mauaji ya kikatili anayotarajia kuyafanya siku ya Jumanne tarehe 19 ya mwezi huo katika nyakati za usiku. Na kwa mara ya kwanza Bwana Axeman alitoa sharti linaloweza kuwafanya watu wote kuwa salama. Barua ilisema, naapa kwa mashetani wote wa maeneo haya, yeyote yule atapona endapo atapiga muziki wa jazz ifikapo saa 6:15 za usiku. Lakini jambo moja ambalo ni la uhakika, baadhi yenu ambao mtakuwa hamna muziki wa jazz siku ya Jumanne usiku, shoka langu litakuwa halali yenu, na siku hiyo nitakuwa na roho mbaya zaidi. Ilipofika siku ya Jumanne Machi 19, watu hawakusubiri ifike saa 6 usiku. Muziki wa jazz uliteka jiji lote la New Orleans, na kwenye kumbi za starehe zote ilikuwa ni jazz kwenda mbele. Yaani kama ingekuwa bongo na jamaa anataka usikilize nyimbo za Harmorapa, basi kusingekuwa na upinzani, ungezitafuta zilipo. Basi siku hiyo hakuna aliyekufa, na hatma ya bwana huyo hakuna aliyejua. Hakuna mtu aliyejua kilichotokea kwa muuaji huyo, na polisi hawakufanikiwa kumtambua wala kumkamata. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, ninatumia mimi msimuliaji. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili kupata mengi yajayo. Asante.